Na mtazamaji, sasa karibu kwa hizi za spoti, ambapo semina ya shirikisho la soka humo nchini ya kuwahamasisha wanariadha chipukizi dhidi ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli ilikamilika katika kaunti ya Kericho, huku zaidi ya wanariadha 30 kutoka Kericho, Nakuru na Kisii wakishiriki. Aidha, wanariadha hao walifahamishwa umuhimu wa kushiriki mashindano mbalimbali bila kutumia dawa ya kusisimua misuli.
Wanariadha chipukizi kutoka Kisii, Nakuru na Kericho walikongamana katika kaunti ya Kericho kushiriki semina ya kuhamasisha wanariadha chipukizi dhidi ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Semina hiyo iliwahusisha wanariadha chipukizi wanaojiandaa kwa mashindano ya dunia ya riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 yatakayoandaliwa mwezi Agosti mwaka 2021.
In holding a virtual seminar to train our under 20 purposely in preparation for the World Under 20 that will take place in Kenya next year in July, and molding them and training them on the effects of drugs and maybe doping issues and also on character development.
Kinara wa shirikisho la riadha humo nchini Jack Tuwei aliwataka wanariadha hao kutojihusisha na utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Msimamizi wa masuala ya elimu katika kitengo cha AAU Aditya Kumar pia alizungumza na wanariadha hao na kuwahimiza kuzingatia sheria zilizopo za riadha. Semina hiyo itaandaliwa mjini Eldoret Alhamisi ijayo, huku wanariadha kutoka mkoa wa Kati na North Rift wakishiriki.